Wakati huo wa mapambano kati ya Vietnam na Marekani, aliamua kwenda moja kwa moja mpaka Thailand ili kuona kama anaweza kupata msaada wa kuweza kumkomboa baba yake. Baada ya kufika pwani ya mto Mekong, mto mkubwa katika Vietnam, alielekezwa na wavuvi waliokuwa pale pwani kwamba inakubidi uende katika sehemu ya kijiweni. Kule utampata kijana mmoja, jaribu kuulizia Sam Wood Commando, yeye anaweza akakusaidia. Katika sehemu hiyo ya pwani ya mto Mekong,
Sam Wood.
nauliza kidogo kama naweza nikampata Sam Wood, akamwambia nenda kule, yeye anapenda kukaa sehemu za pembeni akiwa anatosa, na akishatosa basi uchapa usingizi. American alifika na kumkuta Sam Wood akiwa ameuchapa usingizi. Kila akimsemesha Sam Wood kalala usingizi.
I'm Marilyn Kane from USI News. I'm here to talk to you
Mimi ni mwandishi wa habari kutoka katika shirika la waandishi wa habari la Marekani. Kilichonileta hapa, nimekuja moja kwa moja, nina shida. Nataka ukupa diru mzigo.
about here. They didn't say you had actually died.
Mwenye baa aliyekuwa mbali alipomwona kijana au komando Sam Wood ameuchapa usingizi, basi yeye alikuwa hapendi watu kufika kwenye baa yake na kuchapa usingizi. Alikuwa na tabia ya kuwaletea nyoka ambao huwatishia walevi na kuwafukuza.
The Sam Wood I once spent that year in the
Lakini kilichonileta hapa, nimekuletea pesa nyingi, unisaidie. Amka kwenye usingizi uweze kunisaidia katika kazi ambayo nimekuletea.
Mekong River.
Lakini bado komando Sam Wood aliendelea kuchapa usingizi.
My television network has,
Nakwambia kazi utakayofanya safari hii itatoka mpaka kwenye television. Kwa hiyo utaonekana nchi nzima na nitakuwa nimekutangazia biashara.
for which of course you will be paid. Listen, Mr. Wood, I...
Marin aliendelea kumwangalia. Unafanya nini? Unafanya nini? Kulala kwenye baa, umekuja kulala usingizi hapo? Umekuja kunywa, umekuja kulala usingizi. Nani mbuzi huyo ananisemesha? Nakwambia amka, utaliwa na kobra sasa hivi.
My God.
Oh, Mungu wangu. Basi Marilyn alishtuka baada ya kuona mwenye baa amemtoa kobra, lakini la kushangaza zaidi, Sam Wood hakushtuka pamoja na kumuona kobra amechachamaa akitaka kumgonga.
Oh, shit.
Wote waliokuwepo siku hiyo walibaki wameshangaa kumuona komando anamwangalia nyoka, utadhani anaangalia sisimizi.
Go on, cough it up.
Mnajitia kuleta vitu vyenu hapa, mnadhani mimi natishwa tishwa na vitu vidogo vidogo. Komando Sam Wood alianza kumwangalia kobra mtaratibu, akiwa anamcheki, kaweka sigara yake mdomoni, akiwa anajiandaa kumnyaka.
Well, you don't like her? Yeah, I don't either.
Napenda sana kuleta nyoka. Nyoka nawapenda sana. Nawapenda mno, na ndio chakula changu. Ngoja. Subirini hapo nije niwavike kichwani.
Oh, shit.
Walibaki wanamkodolea macho komando jinsi alivyokuwa anajaribu kumchezea kobra.
Now.
Basi alimkamata, watu wakashtuka. Kaitama, kampeni. Basi walishangaa, waliona anamkamata kichwa na kumkamua nyaku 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 nyaku. Sumu yote iliyokuwa katika kobra hiyo ikaingia kwenye glasi ya Sam Wood. Pumbavu, mnaleta kinyago huyo kwangu mimi, mnadhani mtu wa mchezo? Hatari sana mtu huyo.
Yeah.
Basi walimwona anaondoka Sam Wood, na kuondoka zake, lakini Marilyn Kane alimfuata kwa sababu alikuwa na shida. Jamani, subiri, subiri nikwambie.
Let me think a minute.
Una shida gani? Una shida gani?
No.
Nakwambia staki. Lakini Marilyn hakukata tamaa, aliendelea kumfuata Komando Samund kule alikokuwa anaelekea, akijaribu kumbembeleza amsaidie katika kazi ya kwenda kumkomboa baba yake General Weber.
I can't believe it, an authentic hero surviving on surf.
Usio na wasiwasi, nimekuja na pesa nzuri. Nakwambia mzigo huu utakapokuwa umeufanya, si ajabu ukaondoka kijiweni moja kwa moja.
Than some women I know. At least
Nimeshajua kwamba saa ingine unanitaka mimi, sio mfukusa bwana, mimi ni mchapakazi.
But I'm
Samund alidhani kama Marilyn Kane amekuja kwa swala la mapenzi, lakini mama huyu alikuwa anadhamiria kabisa kwenda kumkomboa baba yake aliyekuwa mikononi mwa maaskari wa Vietnam.
all right.
Nakwambia subiri, subiri, nikwambia nina dola za kutosha, dola 250,000 naweza nikakupa sasa hivi.
Now, just how were you planning on getting into Vietnam? With a visa from the U.S. Embassy?
Unataka kunipeleka Vietnam wakati unajua kama Vietnam tumeshatoka huko?
All the permits.
Najua swala la kwenda Vietnam sio la mchezo. Nakwambia usio na wasiwasi, pesa ninayo ya kutosha. Unavyocheki humu ndani kuna traveling cheki, kuna cheki, kuna hela taslimu.
Now, here is your contract and your...
Basi baada ya kuonyesha kwamba kijana huyo komando anakubali, nakupa kwanza dola 10,000 kama kianzio. Nakwambia hiyo ni kifungua msitu au kifungua bunduki. Alafu saini mkataba mara moja hapo. Meza iko wapi? Nimetega mgongo, basi jaribu kusainia hapo hapo.
Really, I'm getting screwed.
Hiyo mimi nilidhani umekuja kwa masuala ya ufukusa na unyankuti, lakini mimi huwa sibabaiki ovyo ovyo.
Crap.
Sasa twende twende, lakini nakwambia nitakapokuwa nimemaliza kazi usije ukaniletea ufukusu.
Look, lady.
Mimi namaliza kazi unanilipa pale pale naondoka. Ah, usiwe na wasiwasi, mimi sina shida. Sina shida, ukishamtoa dingi basi mambo yote yatakuwa imekwisha. Basi nipe mkono kuonyesha kama umekubali. Basi walikwenda moja kwa moja na kuingia kwenye boti ambayo ilikuwa inapita kwenye mto Mekong kuelekea katika sehemu za Vietnam. Ndani ya boti kulikuwemo na waandishi wa habari ambao Marilyn Kane alikuwa amechukua makusudi kwamba operesheni nzima ya kumkomboa General Weber iweze kuchukuliwa katika television na iweze kuwasambazwa dunia nzima. Waandishi wa habari aliyokuwa amewachukua Marilyn Kane wakiwa ni wafanyakazi wenzie waliendelea kuchukua picha za video wakati boti linasambaa au linaambaa katika mto Mekong. Kama inavyokuwa kawaida yake, komando alikuwa pembeni ameuchapa usingizi kwa ameshamuuliza Marilyn Kane, yaani kwanza nichukue kama kilo 1.5 ya usingizi ili kusudi niweze kuanza kazi vizuri.
You're on camera, Miss Kane.
Nice cover shots, aren't they?
Beautiful.
Marilyn, tunakuomba ukae vizuri tuweze kuchukua picha, alafu tuna maneno kidogo tunataka tukuulize kuhusu safari yako. Lakini huyu mtu uliyemchukua mbona naonekana analala ovyo ovyo, ataweza kweli kazi ya kikomando? Walikuwa na wasiwasi na Komando Samud ambaye muda wote alionekana kuchapa usingizi. Kama nilivyokueleza pale mwanzoni, picha hii ya marehemu Komando
Vietnam, take one.
ikiwa imeandaliwa na kampuni ya mama mmoja anaitwa Flora.
This is Marilyn Kane, USI News.
Mimi ni Marilyn Kane, niko katika safari nikiwa naelekea, nikiwa na komando naelekea Vietnam kwenda kumkomboa baba yangu mzazi General Weber.
Hivyo hapa nilipo niko na komando mmoja anaitwa Sam Wood. Yeye nitakwenda naye moja kwa moja mpaka kwenye uwanja wa kivita ambako atanifanyia kazi ya maana ya kumkomboa baba yangu.
Escape. We've learned from his comrades at arms that all those suffering from serious wounds inflicted
Lakini pamoja na kumkomboa baba yangu, kazi nyingine inatupeleka kuna na mateka wengine wapatao 12, na vile vile nitawachukua, na komando huyu amekubali kwamba kazi hiyo ataifanya bila kusita na kuwakomboa wote na kuwarudisha nyumbani wakiwa wazima.
Sam Wood.
Sasa wakarudi pale kwa komando kujaribu kumuuliza na yeye aweze kusema maneno mawili. Amka! Unadhani nimekuleta huko kuja kulala usingizi au nirudishie pesa yangu? Umekuja kulala tu.
Are we there?
Unaniuliza tumeshafika kwenye uwanja wa kivita au unaniuliza nini?
I didn't.
Nakwambia ukuja kulala usingizi au nirudishie pesa yangu. Unauchapa usingizi utazani komba.
Hey, calm down.
Nakwambia mimi usiniletee umbuzi.
The time is now, now.
Hatujafika. Kwa vile bado hatujafika, niache kwanza, nimebakiza kama nusu kilo. Niache nichape usingizi kwanza. Nenda zako. Baada ya kufika kwenye pwani ya mto Mekong, basi boti mdogo liliambaa kuelekea pale pwani.
No.
Waandishi wa habari aliokuwa amekuja nao Marilyn Kane kwa pamoja waliteremka kwenye boti ili kuanza misitu ya Vietnam. Wakati huo ni kwenda moja kwa moja mpaka kwenye kambi wakifuata ramani aliyokuwa nayo huyu mama Marilyn Kane.
We're here.
Hey, jamani, hey, jamani, ninavyolala usingizi. Nilikuwa nimebakiza kama pointi 2 lakini hiyo hiyo twende. Baada ya kufika sehemu ya kuanzia au start line ya kuanza operation, ilibidi waandishi wa habari waandae vyombo vyao vya kamera ya video ili kujaribu kuchukua picha angalau mbili tatu kabla kazi haijaanza. Lakini kumbe maaskari wa Vietnam walikuwa sehemu hizo za karibu wakifanya patrol.
Approximately 7 miles east of Lutan. I believe you know this area very well, Mr. Wood.
Oh, yes, as a matter of fact.
Sasa wakaona mambo ni hatari. Mambo ni hatari.
Who the hell is that? Prisoner.
Wakaona mtu mmoja anakuja. Alex Bros, Alex Bros.
Where is the general?
Nauliza general wangu bado, baba yangu bado ni mzima general wangu. Alex Bros.
Alex Ross.
Ross?
You got to contact Ross. 2.
Alex Bros.
5.
Yeah. Basi huyo jamaa ambaye alikuwa hoi alikata roho pale pale mikononi mwa komando Samuel. Kumbe bado maadui walikuwa wanaendelea kuwafuata, ndipo walipowamalizia waandishi wa habari.
Very. We gotta get out of here. His head.
Well, I don't know. Let's get back to the boat. Move!
Basi walitimua mbio moja kwa moja kuelekea kwenye boti, wakati wa risasi zinaofuata. Twende twende. Mama alijaribu kuambiwa kama aenda akapiga mbizi, jamani mimi sijui kuoga. Utajua leo, nakwambia leo utajua. Mambo ni hatari. Maskari wanakuja mbio mbio.
We dive in, we swim underwater.
I'm on the water.
Well, you got 30 seconds to learn.
God help me!
You better help yourself!
Marilyn Kane akiwa na Samuel walifaulu kuogelea mpaka ng'ambo ya mto Mekong. Lakini wakati huo komando Samuel akawa amechukia kwamba kazi kwa kweli ulionitia umenitia kazi gani? Kazi hii imeonekana ni ngumu. Halafu unanipa dola 10,000 ati kama kianzio, mimi naondoka.
The jungle out of nowhere, you seem to know them. They're prisoners in Lutan. Who's this general?
My father.
Usiwe na wasiwasi baba yangu, inabidi umkomboe. Usiwe na wasiwasi, nitaongeza michuzi. Mimi nitaongeza michuzi, usiwe na wasiwasi na mimi nitaongeza michuzi. Tutakwenda na kazi utaifanya.
Money, you got it. Another $50,000.
Nitakuongezea dola 50,000 alafu kazi iweze kufanyika.
But 100,000.
Na kuomba usibabaike. Mimi kazi nimedhamiria kwamba ifanyike.
Babe, personally, I'm attached to it.
Wakati wako wanabishana, walishtukia wameshazungukwa na maskari. Sasa hawana la kufanya. Mikononi mwa maaskari wa Vietnam walianza kusogezwa katika uwanja killing ground, kule waende kupigwa risasi mara moja. Lakini kilichowasaidia, kumbe maaskari hao wa Vietnam walikuwa hawajui Kiingereza.
We are now, wouldn't we?
Unajua, tutakapofika pale mbele tutajaribu kufanya ujanja.
This thing.
Ujanja gani ambao tutafanya jamaa? Naona sasa hivi tumeshapoteza maisha. Tutafanya ujanja. Wewe subiri, subiri, mimi ndio komando hapo.
Yeah.
I'm not this.
Hiyo nyinyi. Wakatoa hela.
Hey.
Askari walipozema noti. Nakwambia kitendo cha kuzirukia noti. Komando akiwa na Marilyn Kane waliweza kuwamalizia wale maskari.
And they said,
Said move it.
Marilyn Kane pamoja na Komando Samond wakatimua mbio sasa kuingia kwenye msitu. Tukirudi kwenye kambi ya Vietnam walikokuwa wametekwa General Weber, Alex Boss ambaye alikuwa amechaguliwa na ubalozi wa Marekani kutoka Thailand alikuwa anajaribu mipango ya kuona kama General Weber pamoja na mateka wengine wa kivita prisoners of war wapatao 11 kama wanaweza wakaachiwa. Lakini kumbe kundi la maaskari hao wa Vietnam walikuwa wapendi kabisa kuwaachia mateka. Mateka wote waliokuwa katika sehemu hiyo walikuwa wanatumika katika shughuli ya kutunza mashamba ya madawa ya kulevya.
Alex Paul?
Colonel Duan Luck?
Yes.
Askari wa Kivietnam aliyekuwa anaitwa Colonel Duan Luck, yeye akiwa anawasiliana na Alex Block, walijaribu kupanga utaratibu.
Your imperialist allied forces. But I saw the light and switched my alliance to the cause of revolutionary justice. Piece of luck, Mr. Boss. You have arrived at our mess call. You will see for yourself. We don't starve our prisoners to death. Your officers.
Alex Block, sisi tuliko huko wafungwa hatuwatesi, wanapata chakula kizuri, ngoja nikupeleke uweze ukaona. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kuwakomboa, nina mpango ninataka nikueleze. Basi Komando Duan Luck alimpeleka Alex Block na kumwonyesha sehemu ambako wafungwa walikuwa wamewekwa na chakula walichokuwa wamepewa.
Leaving.
Pembeni mwa sehemu hiyo alikompeleka, baadhi ya wafungwa walikuwa wamepumzika, lakini alipojaribu kuhesabu aligundua kwamba walibakia 7 peke yake.
Not 1 minute later than necessary, sir. You'll be pleased to know that General Preston sends his regards. I met with him at the Pentagon 3 days ago. And speaking for myself, allow me to shake your hand, sir.
Thank you, Mr. Bross.
General Weber, count on us.
It's time we took care of our business.
General Weber, mimi kilichonileta hapa kama Alex Block, nimeletwa kwa ajili ya shughuli moja ya kujaribu kufanya majadiliano kibalozi ili muweze kuachiwa.
Yes?
Basi baada ya kuwaona alitoka nje. Kumbe alipokwenda nje, kamanda huyu aliyekuwa Colonel Duan Lock alijaribu kumgribu na kumwonga pesa nyingi Alex Block aache kabisa kazi ya kuwakomboa watu au majadiliano ya kujaribu kufanya ili waweze kuachiwa.
Die out here.
I have the power to make a deal with you.
What kind?
Money. Enough to change your whole life.
Kama kuna michuzi mimi niko tayari. Ikiwa mna pesa ya kuweza kulipa, naweza nikarudi Marekani nikawaambia kwamba sikuwaona wahusika.
Yeah.
General Weber baada ya kumwona Alex Block akiwa anaendelea na mipango,
Like shit, probably.
Good.
Hang on, here they come.
basi
If he puts on his glasses before he gets in the negotiations failed.
What do you think, General?
I don't think. I just wait.
We didn't have to wait very long.
mwanzoni General Weber alidhani kwamba Alex Block ameshindwa katika mazungumzo. Kumbe mwenzie alikuwa tayari ameshawauza. Waliwabeba moja kwa moja kuwapeleka kwenye mashamba ya madawa ya kulevya ili waende kuendelea na mavuno.
Marilyn Kane wakiwa na Komando Samond walikuwa wanaendelea kusogea, lakini Marilyn kuendelea.
Dude, they're right behind us.
I don't see anybody.
Wakati wamepumzika pale, maaskari wa patrol wa Vietnam walipita.
Lụt sốt mấy ngày rồi có thấy mày gì đâu.
Nakwambia mama huyu Marilyn Kane alikuwa ni mwoga kweli kweli, alizamisha kichwa kwenye ardhi mpaka matope yakajaa kabisa kwenye uso.
Thanks. Okay, I've got to call Ross, and there's got to be a phone in here.
I don't like it.
What don't you like about it?
It's too open. Looks suspicious. I mean, we might be able to get in there all right, but if our friends arrive,
Sio na wasiwasi, unapokuwa na mimi mipango yote itakamilika. Mbuga hii naifahamu kabisa kama baba yetu aliyeko mbinguni. Ninaweza nikakuzungusha katika Vietnam nzima bila kupotea hata sehemu moja. Ninajua alikofungwa baba yako. Ninajua tu utaweza kunisaidia mpaka baba aweze kurudi. Mimi sina wasiwasi na wewe. Baada ya kuikamilisha kazi, zawadi yangu utaipata.
I'm going to double the deal. 200,000. Thank me later.
Lakini pamoja na yote hayo, nitakuongezea tena michuzi dola 200,000 nitaongeza katika hizo, ili mradi tu baba yangu aweze kurudi nyumbani.
Listen. Shh. You shush.
Kama nilivyokueleza pale mwanzoni, komando huyu Samud alikuwa anaifahamu vilivyo Vietnam. Ilikuwepo hoteli moja ambako wageni huwa wanafikia bila wasiwasi, lakini kutokana na hali ngumu ya makomando walivyokuwa na wanyanyasa askari wa Vietnam katika mbuga, hoteli hii vile vile ilikuwa imewekewa mashushushu, askari wa upelelezi wengine wakiwa katika sehemu ya maulizo. Askari mmoja ambaye alikuwa sehemu ya maulizo, walipofika walimkuta askari huyu akiwa ameuchapa usingizi, lakini kauchapa usingizi wa uongo. Chukua simu, chukua simu upige kama amelala usingizi. Ajaribu kupiga simu akiwa anataka kuwasiliana na Alex Brooks, akijua kama Alex Brooks bado anaendelea na mipango ya kibarozi ya kumkomboa baba yake. Mipango ya kibarozi itakaposhindwa, basi yeye pamoja na Komando Samond wajaribu kutumia nguvu.
What'd you say your name was?
Hello, Alex Ross. This is Marilyn General
Alex Brooks. Mimi ni Marilyn Kane, mtoto wa General Weber. Kilichonitaka nikuuliza mipango imefikia wapi? Alex alimjibu kwamba mipango iko mbioni.
Yeah. Now,
Lakini alipomsikia anasema kwamba yeye ni mtoto wa General Weber, basi moja kwa moja kijana huyu Samond alianza kumkumbuka General Weber. Kumbe General Weber alikuwa ni kamanda wake enzi hizo, wakati Samond akiwa katika jeshi la Marekani wakati wa mapambano. Alikumbuka kwamba mzee huyu General Weber alikuwa ni mnonko. Siku moja alimtolea bastora akitaka kumlipua kwa sababu yeye alikuwa amemweka mahabusu kwa kosa dogodogo tu katika uwanja wa kivita.
surrender?
Lakini kwa vile alikuwa ameshapewa pesa na mama huyu, ilibidi haikubali kazi.
So?
Mambo ya unonko wa baba yake General Weber yatajulikana baadaye.
1, 2, 3.
Yote hayo yalikuwa ni mawazo ya Komando Samond.
Sam.
Jaribu kumuita, kamkuta bado Samond amezama katika dimbwi la mawazo.
Well, now you're talking.
To freshen up.
Well, yeah, well, that's what I meant.
Sio na wasiwasi, kazi nitaifanya na sina wasiwasi. Najaribu kusogea, bado jamaa limelala usingizi, na walikuwa na nia ya kupata chumba. Baada ya komando kuona jamaa limeendelea kulala usingizi, Samond alisogea pale zinakowekwa funguo na kuchukua funguo moja kwa moja, wakachukua chumba kimoja katika hiyo hoteli. Wakati wanaondoka kupandisha juu kuelekea kwenye chumba, ile askari ambaye alikuwa ni mlinzi pale sehemu ya reception au sehemu ya maulizo aliinua simu na kuwapigia makomanda katika kambi ya karibu ili waje kuivamia hiyo hoteli na kuwakamata hao wa Marekani. Alizungumza Kivietnam kuwajulisha kwamba mambo ni magumu, maaskari wako hapa. Wakati huo mama baada ya kuingia katika hoteli Alikwenda moja mpaka bafuni ili ajimwagie maji. Komando, Komando Samuel. Baada ya kugundua kwamba Marilyn Ken alikuwa bafuni akijimwagia maji, basi alikwenda mpaka kwenye pochi yake kucheki kama ni kweli General Weber yule yule ambaye alikuwa ni mnonko au majina yamefanana. Lakini alipoiona sura, mawazo tena yakamrudisha siku moja wakati General Weber amemweka Samud mahabusu.
It's incredible. He's escaped from Camp Lutan.
What's his name?
Sam Woods, sir.
Samud ndiye aliyekuwa ametoroka siku hiyo na kwenda katika sehemu za vichochoroni.
I'm told that you,
Wewe unaonekana askari wa ovyo ovyo sana katika uwanja wa kivita mzee. Mimi sio askari wa ovyo, unanionea tu. Nilikuwa nimekwenda kuwasaka maadui. Yalikuwa ni mawazo ya Komando Samud akiwaza General Weber siku moja wakiwa kwenye bweni ambako alikuwa amemfunga. Alipomuudhi basi alisimama na mguu wa kuku akiwa na nia ya kummaliza General Weber.
Word. But you're not going to decide the strategy of this war. That is understood.
Hey, look, asshole!
Uweze ukaniletea upumbavu afande, mimi sina mchezo. Uweze ukaniletea upumbavu afande. Fanya moja, ni kunifungulia au niache nikumalize sasa hivi.
I'm gonna blow you the fuck away!
You have two.
Bwana mdogo, ninachokwambia weka bastola yako mfukoni au nipige risasi unimalize. Nakwambia weka bastola yako mfukoni na kuhesabia 1, 2, 3.
Make up your mind.
Naanza kuhesabia 1, 2, 3.
2, 3.
Sam?
Yeah.
Samu alirudisha tena kile kipochi chini baada ya kugundua kama Marilyn ametoka bafuni. Baada ya Marilyn kutoka bafuni, basi alianza kumshawishi Komando Samud na yeye aende kuoga. Nakuona siku nyingi hujaoga, hujajimwagia maji. Basi afadhali uende bafuni ukajimwagie maji mara moja, alafu uweze kurefresh mwili wako, unaonekana kama vile unanuka.
Behavior. I get.
Mimi kama komando, kunuka ni jadi yangu. Najua unaponuka ndio inakupa njia ya kuweza kuwapata maadui vizuri.
You know I'm doing all this to get my father back.
Mimi swala lako la kuoga wala halinitii wasiwasi. Kubwa zaidi, utakapokuwa umempata baba, basi hapo ndo mambo yatakuwa ni mazuri.
Yeah, well, you know.
Samud sehemu zote anazokuwa kama komando hawezi kujiamini, basi ilibidi ateremke kule chini ili kuona kuna nini. Ndipo alipogundua kwamba karibu komania nzima ya maaskari wa Vietnam walikuwa wanaisogelea ile hoteli kutaka kuivamia.
Anybody home?
Nakwambia alicheki kwa mbali akaona mbio mbio anakuja mchaka mchaka. Hakuona lingine, Komando Samud alipandisha tena kwenye orofa kwenda kujaribu kumwamsha Marilyn Kane ili ikiwezekana watoroke kabla hawajavamiwa, lakini jengo zima lilikuwa tayari limezungukwa na maaskari wa Vietnam. Kumbe amka, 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 amka mara moja, mambo ni hatari. Nakwambia tumeshazungukwa hapa tulipo. Mama huyu pamoja kwamba alimchukua Komando Samud na yeye alikuwa ni askari vile vile. Wakati mle kwenye chumba Komando Samud aliacha pale kwenye kitanda amefunika vizuri kama vile kalala mtu. Alafu akaweka viazi kama vitatu. Baadaye wakakimbia na Marilyn Kane kutafuta sehemu ya kujificha.
Where you going?
This way.
Twende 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 huko, fanya haraka. Maaskari walipoingia mle ndani walikuwa wameshaambiwa chumba namba na ile askari mlinzi kwamba ni chumba namba fulani, wakacheki, inawezekana ni hapa, inawezekana ni hapa hapa hapa. Piga mlango. Kuingia ndani walianza kupiga risasi. Kumbe baadaye walipua bomu wote waliishia mle ndani, labda wale waliokuwa nje.
Stay here.
What do you mean, stay here? You're gonna need my help, you.
Nakwambia subiri, subiri huku mimi nifanye kazi. Subiri, jifiche hapo. Jamani, jamani, nakwambia subiri, mimi nakwenda sehemu za mbele huko. Akija mtu kumpe chakula. Komando Samud aliendelea kuwamiminia mwani.
Call me back. Hey, wait a second. Whoops. Hi there.
Piga.
You started.
Wakavana kama piga. Nakwambia wanakwenda ovyo ovyo. Akajificha pale kwenye kaunta. Akasema ngoja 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 nije niwamiminie korosho hao wanakuja.
Now shut up.
Salamu zenu. Akawapa salamu. Na mama naye akafanya vitu vyake kule kwenye alikojificha. Samu kabanisha kwa juu. Akatokeza.
It can be done. It can be done.
Yeye kila anapopiga risasi anasema it can be done. Inawezekana.
I look that bad?
Twende twende.
Out of here.
Wacha kulialia ovyo ovyo.
Get out of the way. Well, what do you know? Come on.
Baada ya kuhakikisha kama mambo yamekuwa mazuri, alikimbia mpaka kwenye jipu ya maskari iliyokuwa kule nje. Lakini bado kulikuwa na baadhi ya viaskari vinatia vurugu.
What are our chances, Sam?
Excellent. Jeep.
Ingia kwenye jipu.
Get in.
What?
Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani tuondoke.
How do you do that?
Marilyn aliingia kwenye gari pamoja na Commander Samond, wakawasha jeep moja kwa moja kuondoka, wakiacha wameichakaza kabisa ile hoteli. Baada ya kufika njiani, cha kushangaza, Marilyn alimwona komando anasimamisha gari. Sasa mbona unasimamisha gari hapa porini?
What's wrong? Why did you stop? You gotta hurry. Boss is waiting.
This is the end of the line for me.
What do you mean?
Exactly what I said. This is where we part ways.
Mimi ninachotaka uende mpaka kule aliko baba yako. Utakwenda na jeep. Alafu mimi nitakuja taratibu. Nina nia ya kutaka kuhakikisha majambo yanakwenda vizuri.
Now you're on your own.
Nisikilize mimi nasema nini. Lakini nikienda kule unaweza ukaniua, hawezi wakakuua wewe, nakwambia nenda, nitakuwa nyuma, mimi nafuata taratibu.
Well, he's blunt and honest. That's why they did everything they could to discourage me. They put pressure on the politicians, too. He fought in Saigon all through the war, and they don't care. Though he is a prisoner, they don't care. But I do. He's my father. He's my father.
Kwa vile wewe ni baba yangu, mimi siwezi kukataa kwenda. Nitakwenda, tunafuata ushauri wako. Basi alimwachia usukani aondoke na jeep kuelekea kule ambako baba yake alikuwa. Wakati huo Commander Samond alikuwa na mikakati ni jinsi gani anavyoweza na yeye kuingia katika sehemu ambayo ilikuwa ni mbali kiasi cha kilomita kama 15. Baada ya Marilyn Kane kuondoka, basi Commander Samond kwa mbali, wakati anababaika anajiuliza aende na nini, aliona kidogo kama chai maharage daladala inakuja. Hakutoka barabarani pamoja na kijana kupigiwa honi. Ndipo alipomsogelea dereva, unampigia nani honi? Nani unampigia honi we mbuzi kunguni? Alimkuta, toka nje, toka nje, toka nje mbuzi, toka. No, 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 nakwambia toka, pumbavu, pumbavu, pumbavu.
You got a problem, Jim?
Unataka kuleta vurugu? Mzee niache, mzee niache. Akawasha gari na kuondoka. Kajamaa kasimama. Kaona gari lake linaibiwa. Olifaa kumi, pumbavu, pumbavu hata mira.
Gotta make it just one more.
Katika kipindi hicho General Weber akiwa na wafungwa wenzie wapatao kama 7 walikuwa chini ya uongozi mkali
A feeling he's sitting pretty.
wa Colonel Duane Locke wakitokea katika shughuli ya kuvuna madawa ya kulevya. Sasa sehemu walikokuwa wanatakiwa wapite kulikuwa na mto. Ilibidi wavuke ule mto, lakini wakawa na wasiwasi kwamba ndani ya mto inawezekana wametega mabomu. Ilibidi Colonel Duane Locke afanye mipango, mfungwa mmoja avuke ili kusawazisha njia au kusafisha njia. Mzee, hapo kuna matatizo. Inasemekana kuna mabomu. Tuna wasiwasi. Tuna vyombo vya kutegulia mabomu. Hawa wafungwa watafanya kazi hiyo.
There's still some goodies left over from the war. Booby traps. So I think it's better we go back and take around.
Nakwambia hapa kuna booby traps. Inabidi tutumie askari wenu mmoja general. Sio na wasiwasi, lakini askari atumike katika kutegua mabomu. Sehemu ungetumia vifaa maalum. Hakuna. Tutatumia askari wenu, ni kifaa kizuri cha kutegulia bomu.
Right, we use in America.
Askari mmoja mfungwa akachukia. Akamvaa kanali. Lakini maskari wa Kivietnam wakamdhibiti.
Well, well, I think you will do right.
Huyu huyu ndiye anajifanya kichwa mbele, basi huyu huyu ndiye atakayetangulia mbele kwenda kulipua mabomu. Yule kijana aliyeleta vurugu alifungwa kamba na kulazimishwa kuingia kwenye mto.
Throw him in. Now you can't come back. Your only hope is to reach the other side. Stop.
Colonel Duane Locke alichukua bunduki na kuamrisha askari, basi moja kwa moja kumwamrisha asonge mbele. Yule mfungwa hakuwa na jinsi, ilimbidi aogelee kuelekea ng'ambo ya pili.
Well,
General Weber alibaki anamwangalia na huku anamsikitikia kwa sababu alijua si rahisi kuweza kufika kule ng'ambo bila kulipuliwa na mabomu yaliyokuwa yamepandwa kwenye huo mto.
I don't know if I can make it.
Come on.
It keeps pulling me back.
Alitaka kugeuza kurudi, lakini baada akalazimishwa kusonga mbele.
Come on. Don't give up.
General Weber anamwambia usirudi nyuma, nenda, inawezekana hakuna kitu.
Come on, soldier. Move!
You're almost there.
Akirudi nyuma kuna risasi, mbele kuna mabomu, hana jinsi ya kufanya. Baadaye aliingia kwenye mtego wa mabomu,
Give me some slack! I said move!
basi alilipuliwa moja kwa moja.
Good God.
Not bad. Only one. Now we can cross.
Hakuna wasiwasi, mtu mmoja aweza akatuletea matatizo. Kama amekufa mmoja hakuna shida. Colonel Duane Locke alimuuliza General Weber. General Weber alibaki anasikitika kweli kweli. Wakati huo tukirudi kule alikokuwa na Marion Kane, alikuwa tayari ameshafika kwenye jengo alikokuwa ametekwa baba yake General Weber.
Of course I'll free him.
Mtu wa kwanza aliyekutana naye alikuwa ni Alex Block, yule ambaye alikuwa ni Marekani. Marekani huyu alikuwa tayari ameshaongwa pesa ili arudi Marekani bila kumkomboa General Weber.
Doing my job, but there is one problem.
Lakini alimdanganya Marion Kane kama mipango nimeifanya, sio na wasiwasi, mzee wako ataachiwa mara moja.
Plans, no. Sam Wood is definitely out of the picture.
Wakati wanaendelea na mazungumzo, Colonel Duane Locke alikuwa pembeni anasikiliza kunazungumzwa nini.
I'll see you tomorrow.
Tomorrow.
Tutaonana kesho.
You can come out now.
Kurt.
That hysterical woman is a godsend. A perfect vacation.
Kumbe wakati wote huo Komando Sam Wood alikuwa pembeni anasikiliza. Unasikia? Sasa bwana, nadhani umeniamini. Umeniamini kwamba kweli pesa yako nitaila kihalali. Naona hata mtoto wake nimemdanganya. Nimeshakuamini na ndio maana nilikuwa pembeni nasikiliza nione unamueleza nini. Sasa jambo la kufanya ni moja. Ameniambia kwamba amemkodi komando anayekuja. Komando huyo anaweza akaleta matatizo.
Na jina lake huyo komando anaitwa Sam Wood.
Account of how and why it was spent? You better forget it, because after you've killed him, we'd have to create detailed photographic documentation to back up the official version. Endless footage, glossy stills and plastic sleeves. They're pretty bloodthirsty, the Pentagon. But not naive. So your execution has to take place far away from the camp. I don't want my head on the block when I go home.
Kazi itakapokuwa inafanyika mimi sitakuwepo.
See?
Inabidi muifanye kwa uangalifu kwa sababu huyo komando aliyemchukua ni hatari sana.
$5 million.
And Sam Wood?
Marilyn Weber no longer requires his services.
Kumbe wakati wapo wanazungumza haya maneno,
Can we be
Did you call me?
komando akuogopa, akajitokeza moja kwa moja.
You look great in that uniform. From a pussy of a spy.
Nimesikia unafanya matatizo na unadanganya serikali.
Shining career you have. Piece of shit.
Alex Block, sikutegemea kama utafanya mambo ya namna hiyo. Wewe umetumwa na serikali ya Marekani kuja kusaidia kumkomboa General Weber, alafu naonekana unatuuza.
Listen, we can come to an agreement. There's $10 million here. A fortune.
Well, hey.
Walijaribu kumweleza Komando Sam Wood kwamba wampe pesa ili aache kabisa mpango wa kumkomboa General Weber, lakini Sam Wood alikataa kabisa. Kumbuka alikuwa ameshapewa pesa ya kutosha na Marilyn Kane.
Why don't you two split up these bullets? One for you, and one for you. You ready, Kurt?
No, sir. Don't kill me, please.
Basi kabla hajafanya lolote, askari mmoja alitokea kwa nyuma akampiga na kumdondosha chini. Walichokifanya, walikwenda mpaka kwenye ule mto,
I'm a fair man. Love a little sport.
wakatega tena mabomu katika ule mto.
He almost got...
Sasa wakitaka wamlazimishe Komando Sam Wood avuke ule mto aende kulipuliwa na yale mabomu yaliyokuwa yamepandwa kwenye mto Mekong.
It's not easy.
Alijaribu kukataa, lakini risasi kama kawaida zilimlazimisha aelekee kule kwenye ukanda wa mabomu.
Thing, eh? Tomorrow when they're back from... You do remember the rice paddies, Sam. What else do you remember, hero? Coming back to look for your buddies.
Wewe unakuja katika sehemu yetu, nimekupa pesa umekataa kuipokea. Sasa pesa hiyo imo ndani ya mto, utaikuta kwenye maji.
Oh.
Wakati Sam Wood anamwangalia Colonel Duane Locke, mawazo yalimrudisha kwenye uwanja wa kivita. Akawa anakumbuka siku moja akiwa kwenye misheni ngumu, hali iliyompata. Wakati huo anaogelea kinyume nyume kuelekea pale yalikotegwa mabomu. Pamoja kwamba alikuwa peke yake, lakini aliweza kusonga mbele. Hali hiyo iliweza kumpa nafuu na kufikiria kwamba mission hiyo ya cross pale kulikokuwa na mabomu kwenye mto anaweza akaikabili. Alikumbuka kwamba baadhi ya mabomu yanayotegwa kwenye maji huwa yanawekewa boya, yanaelea katikati ya maji. Alikumbuka vile vile mateso wanayopata maaskari wenzake wanapokuwa wametekwa na maaskari wa Vietnam, wanatundikwa na kunyongwa na wengine wanachinjwa kikatili.
You remember Kurt Wald?
Ndipo alipotupa macho na kumwona Colonel Duane Locke bado anaendelea kumlazimisha kurudi nyuma, akimsukuma aingie katika ukanda wa mabomu yammalize moja kwa moja.
I was afraid of being tortured, and you all laughed. You ridiculed me. But I made you pay.
Wenzako wanateswa, wanakatwa vichwa mpaka wanapoteza maisha, lakini wewe mikononi mwangu nitahakikisha mabomu yanakukatakata na kukugeuza bifu.
Has wanted me to put my newfound Marxist loyalty to the test.
They made the prisoners dig it
Wakati huo Komando Sam alikuwa anajiandaa sasa kupiga mbizi kuelekea kule alikokuwa mabomu.
down, looking into their eyes, one by one. Now they weren't laughing anymore. They were just feeling like I used to. Their lives hung on my decision. You can't imagine the pleasure while I squeezed the trigger.
Huwezi ukajifanya kukomboa maisha ya wenzio wakati na wewe mwenyewe sasa hivi jaribu ufanye lolote uone. Mzee nakwenda. Mzee nakuaga. Ninakwenda na ninahakikisha kwamba nitakujia.
Get going. Why so slow? You scared, hero? Yeah, that's it. Look, look at him. Move, Sam Wood.
Walianza kumcheka wakidhani kwamba kwa vile alikuwa anaonyesha kama kutetemeka atakwenda na maji.
Have you lost your way, Sam Wood? Huh?
Sam Wood, unaonekana unataka kurudi rudi nyuma. Ukirudi nyuma na kupiga chaba. Lazimisha asogee kule kwenye mabomu.
Keep moving.
Akapiga mbizi wakashtuka. Oh, ai, amekwenda wapi? Amekwenda, limepiga mbizi. Limepiga mbizi. Ghafla walimuona nainuka kwenye maji ghafla binifu. Jaribu kuvuta kamba, kamba hakuna mtu. Maaskari wanne, watano, sita wakapoteza maisha.
Oh!
Wanacheki walimuona na kwenda ng'ambo. Akawa amevuka baada ya kuyalipua mabomu aliyoyarudisha kwa wale maaskari.
Oh, bitch.
Kana Duan Loka kuwa na lingine, alikimbia mpaka kambini na kwenda kutoa taarifa kwamba Komando Sam Wood ameponyoka mikononi mwa maaskari. Alituma maaskari wapatao kama 8 waanze kumfukuza ili wamkamate. Lakini komando anapokuwa ameingia msituni, nakwambia upele unakuwa umemfika mkunaji. Kwanza alihakikisha maaskari wa Vietnam wametimua mbio mpaka mbaliga zikaangalia kwenye vichogo. Wakaanza kuema ovyo ovyo. Sema sasa kwa kuwa wameshaanza kuema ovyo ovyo, ndimi zimewatoka. Wacha niwasogeze huko pembeni sehemu nzuri nzuri, kwenye vichaka vizuri vizuri. Wanakuwa wanaanguka anguka mieleka.
Sam Wood has escaped.
Sam Wood ametoroka. Ametoroka nakwambia. Nakwambia ametoroka Alex Bros.
What's he gonna do?
Hilo sio tatizo langu. Wewe ulikwenda na maaskari kummaliza, ulimchelewesha nini?
He knows the truth now.
Sasa anajua siri zote.
Easy.
Nakwambia huyu mtu si rahisi kuingia kwenye msitu ukampata. Sasa tumeshaingia kwenye kanyabazongo. Ni hatari.
Yes. He was born to fight.
Yeye alizaliwa ni mtu wa kupambana. Askari anababaika, askari mmoja anababaika. Oh, tayari. Sasa alianza kumkamata mmoja mmoja. Sigara yake bila kutoa. Nakwambia sasa anakamata mmoja, wewe mpumbavu unakwenda hapa. Walikuwa 8, akaweka sigara hapo. Unajua askari wa Vietnam huwa wapewe sigara wanapokuwa kwenye uwanja wa kivita. Kamoja kakaja kanafuza mpora mpora. Kanacheki. Unajiachia kipisi hapa. Angalau nipige pafu moja. Ngoja nikichukue hapa nipige pafu moja. Pumbavu kuja huko. Pafu. Akachukua sigara yake Sam Wood na kuirudisha tena mdomoni. Bado anaenda jamaa hili linatafuta, utadhani inatafuta senene kwenye kichaka. Eti yuko kwenye uwanja wa kivita anatafuta huyo.
Akapigwa piga piga ngumi kama na pepe akadondoka chini. Sasa wewe sikumalizi, sikumalizi. Ngoja, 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 ngoja. Nakwambia nenda kawaeleze makamanda wako kwamba nakuja huko huko kambini. Sikuui. Nenda changanya matako uende zako. Jamaa alikachanganya matako mbio kuelekea kambini kuwajulisha kwamba Komando Samud anakuja kwenye hilo kambi. Katika kipindi hicho, General Weber pamoja na wafungwa wenzie waliendelea kubeba mizigo ya madawa ya kulevya wakipeleka kambini chini ya ulinzi mkali wa maaskari wa Vietnam.
Max, you'll live longer.
Baada ya kuwa wamepata taarifa kwamba Komando Samud ametoroka, sasa walipanga mipango na Alex Bloss ili kuwadanganya wafungwa, ikiwezekana kumdanganya kabisa na komando, na waweze kuona mtego huo kama wataweza kufaulu.
Get back!
Akiwa kwenye ndege, Alex Bloss
Stand back!
walipiga risasi za uongo, maaskari wa Vietnam wakadondoka chini. Baadaye wakatangaza kupitia kwenye microphone waliokuwa nayo kwa juu au kwenye con ili kumjulisha General Weber kwamba wamekuja kumkomboa, asogee sehemu za barabarani aweze kuchukuliwa na kupelekwa nyumbani.
General Weber, head north. 2 miles.
General Weber, mimi ninayezungumza hapa ni Alex Bloss. Naenda moja kwa moja barabarani, sisi tumekuja kuwakomboa na utakuta gari inakusubiri.
All right, man. Let's go.
Basi wafungwa waliokuwa nao General Weber walifurahi sana kusikia kwamba sasa hatima ya maisha yao inawezekana wakawa wameponyesha maisha. Maaskari waliopigwa risasi za uongo, wale maaskari wa Vietnam waliinuka pale huku wanacheka. Tumeyadanganya, tumeyadanganya. General Weber pamoja na wafungwa wenzie waliondoka kuelekea sehemu za barabarani ambako walikuwa wameandaliwa usafiri, wakiwa wanajaribu wakiwa na Alex Boss pamoja na Duan Locke ambaye alikuwa ni Colonel, kuona kama mtego wao wa kumnasa tena Komando Samud utafanikiwa. Sasa kumbe na kule ambako alikuwa Marin Ken, na yeye alikuwa ameshajulishwa kwamba baba yako ataletwa mara moja. Akiwa na gari alikuwa anaendelea kusubiri katika sehemu point au kwenye location walikokuwa wamemwelekeza. Nakwambia mzee pamoja kwamba alikuwa amechoka na wenzie walitimua mbio kweli kweli kuelekea kwenye position ili waweze kuona kama wataponyesha maisha yao. Wakati huo wakiwa wanaendelea kusogea, Komando Samud na yeye alikuwa anashoita mpora mpora kuelekea katika maeneo hasa kwenye kambi. Kumbuka kama nilivyokueleza mwanzoni, maaskari hawa wa Marekani ambao wanakuwa kwenye uwanja wa kivita, hasa wanaokuwa kijiweni, huwa wamejiwekea zana za kivita kwenye misitu. Endapo wanapata dira, basi hupitia katika msitu na kuchukua makombora pamoja na viazi, ikiwezekana na bunduki ya rashasha. Baada ya kuingia katika sehemu anakoficha silaha zake, Komando Samud aliamua sasa kuvaa kikomando. Alihakikisha amechukua bunduki za aina mbili. Bunduki ya kwanza ni ile bunduki ya rejareja. Bunduki ya pili ni ile bunduki ya jumla au bunduki ya rashasha, kwa Kiingereza machine gun.
Dad?
Marilyn Kane kumwona baba amekuja, alikimbia na kumkumbatia. Hakujua kwamba wako ndani ya mtego, lakini baba alipocheki kwa juu bado aliona helikopta inazunguka.
Got him?
They're not doing much of anything.
Never mind, just don't lose them.
Okay, there are guns in here. We've got to hurry. We're meeting Bross at an abandoned.
Sasa tuna lingine la kufanya, labda tumsubiri komando ambaye yeye atakuja tuongozane. Najua kazi imeshafanikiwa, kwa hiyo baba tuondoke. Baba aliingia kwenye gari, baadaye akakaa na kumwangalia mtoto wake. Kwa kweli mwanangu, mwanangu mzuri, kasukari, mambo yako ni mazuri sana, umeweza kunikomboa. Asante sana webale wabeja.
Dreamt about this moment.
Me too.
Hata mimi baba nimefurahi kukutana tena na wewe. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenifikisha tena mikononi mwako baba.
In camp.
Tayari wameshaingia kwenye gari, sasa ni kazi ya kuhakikisha tumempata komando ambaye bado alikuwa msituni. Waliondoka na lile gari moja kwa moja kuelekea kwenye kambi moja. Kule kwenye kambi ndiko itakapokuja helikopta ya kuwachukua wafungwa wakiwa na Marilyn Kane. Pale kwenye kambi ndipo walipokuwa wametegwa mtego. Bahati nzuri Komando Samud na yeye alikuwa ameshanyemelea taratibu kijeshi na kufika kwenye hiyo kambi.
We ought to see Bross in
Sasa hakuna lingine, tumsubiri Bros ateremshe helikopta alafu mambo yaweze kujipa.
He is.
Helikopta ni ile kwa juu anakuja.
Well,
Wakati bado wako kwenye kushangaa, basi maskari wa Vietnam walikuwa wamejificha kwenye hiyo kambi walitokeza ghafla. Lakini walipotokea wakiwa wanatoka sehemu mbalimbali, kitu cha kwanza walianza kucheka bila kuchukua hatua ya kuwashambulia wale wafungwa.
This was all a trap! Fire!
Wafungwa walijaribu kujibu, lakini risasi zilizokuwemo katika zile bunduki walizokuwa nazo zilikuwa ni blanco, risasi za bandia. Nakwambia wa Vietnam walianguka katika dimbwi la cheko. Lakini kabla hawajamalizia cheko walishtukia wanashambuliwa.
Bross, you son of a bitch!
Marilyn Kane anamtukana Bros kwa son of the bitch, pumbavu, nyang'au. Lakini yoyote haikusaidia kitu. Maaskari wa Vietnam sasa wanasogea pale walikokuwa wafungwa wawamalizie. Wakati wa komando ameshasogea karibu.
Dad, I tried.
Baba sasa baba mwanangu na mimi mwenyewe nalia.
Hit the ground!
Wafungwa walikwenda chini kutake cover. Wakati Komando Samud anamwaga mwani, alichukua ile bunduki ya jumla jumla.
Where's it coming from?
There, just beyond the clearing.
Kwenye ndege walianza kujiuliza hizo risasi zinatokea wapi? Mwenzake akamwambia tuko huku pamoja. Unaniuliza mimi nitasema nini? Nakwambia eneo zima liliwaka moto.
Let's get out of here. Yeah, let's. Come on.
Bunduki aliyokuwa nayo Komando Samud ilikuwa inaweza kufanya kazi mara tatu. Ilikuwa ni 3 in 1, naweza kupiga kombora, kupiga rejareja, kupiga jumla jumla, kupiga rashasha, nakwambia.
Get around back. Hell, I'm going under. Go for him. Kill the bastard.
Okay.
Alex Bloss kwenye ndege alimwamrisha askari. Kumbe ndege hii helicopter gunship ilikuwa na mashine gani ndani yake? Walianza na wao kushambulia. Komando Samund na yeye alianza kujibu mapigo. Sasa alianza kuweka kombora moja moja, anawatupia kwenye helikopta na kwambia hawaelewani. Waliona kwamba wanaanza kushambulia, wakageuza helikopta na kuishia kwenye anga. Mambo yamekuwa ni magumu, waelekee makao makuu kuongeza nguvu ya maskari.
Yeah, only as...
Nakwambia mambo yamekuwa ni magumu huko, likomando limechachamaa.
Going to unlock. Screw him. Let's get out of here.
Ondokeni mara moja, mrudi kambini. Yeye kawaida yake Komando Samuel anapopiga anasema it can be done, inawezekana. Kila nyumba inatupiwa kombora moja, inageuka kuwa unga au majivu.
It can be done.
Nakwambia kambi nzima ilisambaratishwa. Aliyeweza kupona kutoka kwenye ile kambi, mwingine alitoka bila mguu, mwingine anaondoka bila kichwa.
There's a whole battalion out there.
No.
Only Sam Wood.
No, it just can't be done.
Bila kutegemea walimuona komanda anasogea akiwa na bunduki mbili mkononi. Hawakuamini macho yao. Merlin alibakia kwenye furaha isiyokuwa na kifani.
Sam Wood.
Samuel, mzee, nadhani unanikumbuka eh?
That's a pretty good guess.
Si wewe mzee Weba ambao ulikuwa mnonko? Mwanangu kweli nilikuwa mnonko, lakini sasa hivi nakuomba, pamoja kama ni afande wako, mimi nitakuita afande.
Free, General.
Afande wewe bado ni general, huwezi kuniita afande mimi. Mimi ni askari wako.
Any way I can pay my debt?
Lakini mzee, acha unonko. Ningekuwa nina roho mbaya nisingekuja kukukomboa mzee. Merlin alikuwa pembeni anasikia baba yake wanajibizana na komando. Yeye alikuwa ajui kama komando wanafahamiana na baba yake.
Sam.
Sam, unakwenda wapi? Nakwambia hatuwezi tukaondoka, bado ziko kambi mbili ambazo inabidi niende kufanya kazi yangu. Wewe bakia na wafungwa, mimi nakwenda. Subiri mpaka nitakapokuja kuwachukua. Ndipo Komando Samuel alipokwenda kwenye kambi ya karibu akiwa na nia ya kuisambaratisha, kwa sababu alijua akiondoka bila kuimaliza ile kambi Upo uwezekano maaskari wakatoka kwenye ile kambi na kuanza kuwafuatilia. General Weber na yeye alikuwa ni askari wa kuaminika, akamsogelea komando.
Sorry.
Na mimi ingawa umeniita mnonko, lakini unonko wangu sasa hivi leo umekuwa kikomo.
So,
Sifanyi tena unonko ndugu yangu. Nimekuja huku tuungane pamoja, tumimine shaba, tupige shaba pamoja mpaka dunia isogee karibu. Sina matatizo bwana mdogo, najua uweze kuniamini. Tunapokuwa makamanda wakati mwingine huwa tunapiga kalinya, tunachanganyikiwa na kuwasahau maaskari, lakini kuanzia leo nitawaambia hata maafande wenzangu kwamba si vizuri kuwa wanonko katika makambi. Walicheki katika mazingira mazima ya ile kambi, wakagundua kwamba ilikuwa na ulinzi kila pembe.
Yeah.
Ndio, naona askari wanalinda sehemu zote. Sasa linalotakiwa tufanye sisi wawili, mzee, unafahamu kutega mabomu? Mwanangu nayafahamu, nayafahamu vizuri sana, na nimewahi kufundisha kozi ya field engineer. Sina wasiwasi. Sasa mzee, tutatega mabomu kuizunguka kambi, halafu baada ya hapo mimi nitaingia kambini, wewe utabakia kwenye vice pale kwenye ufunguo wa kufungulia mabomu. Nitakapofika katikati ya kambi nitakupigia berite au signal ya angani, halafu wewe utakamua mabomu. Sasa mwanangu, mabomu yako wapi? Ni wewe mzee, njoo twende, njoo twende uone sisi makomando tuliobobea katika misitu ya Vietnam tulivyo. Kumbe Komando Samuel alikuwa anajua kule alikokuwa ameficha zana zake za kivita.
Where are we going?
Into the anthill. There's an abandoned Viet Cong base down here, full of munitions. These tunnels stretch all.
Nakwambia sehemu hii sikufanya kazi leo, nimeshakomboa makomando au makamanda kama wewe kama sita. Kama nilivyokueleza, kazi itakayofanyika ni moja. Ndio mwanangu, tutafanya kazi ya kutega kwanza kambi mabomu na kuizungushia yote, alafu baadaye wewe taratibu utajaribu kusogea pale kwenye device, nitakuelekeza utakamua mara ngapi. Ndio afande. Afande, usiniite afande, mimi bado ni askari mdogo kwako.
Sure. But after your escape, Tuan Luc must have discovered them.
Maybe. There's only one way to find out.
Okay, let's go.
Oh, no, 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 nimeteleza mwenyewe. Ardhi ya Vietnam ni mfinyanzi, ni hatari. Pole, pole mwanangu. Pole mwanangu, pole pole sana. Pole afande. Nakwambia mzee usiniite afande. Mimi nimekwambia uendelee kuniita askari. Kitendo cha mimi kuwa komando
Stench.
Really?
bado akiniongezea cheo, jendo huwezi kuniita afande. Na mwanangu nakuita afande kwa sababu inaonekana kwamba unaponyesha maisha yangu.
Watch your step, General. There's more than rats down here.
Oh, yeah? All right, now what? Good God.
You all right?
Siogope, huo ni mlango. Hicho kichwa cha mtu ni mlango wa kuingilia sehemu ya viazi ya vitakuli. Basi baada ya kupenya kwenye andaki kwa chini, wanacheki kule kwenye andaki, walikuta silaha za kila aina. General Weber alibakia amesimama dede.
To celebrate the 4th of July, General?
General, nadhani huwezi kuamini kwamba sisi askari wadogo tuna mambo makubwa. Hapa unapoona ndipo kwenye silaha yangu ninakopatia chakula. Nimeshapata mabilioni ya pesa kutokana na store yangu hii.
Go on.
Now I'm beginning to understand. You survived down here living like a rat.
Sio silaha zote zitakazotumika, tutatumia baadhi kwa sababu kale kambi ni kadogo.
You could have escaped much earlier.
Kiasi cha mabomu ya tani kama 6 yanatosha kuangamiza ile kambi.
Hey, here's what we'll do. I'll go ahead to the secondary tunnels, mine the entire camp. You go up there, connect the main line with two power blocks.
Yes, sir, soldier.
Baada ya kuchukua kiasi cha zana za kivita, hasa makombora, mabomu ya kutega ya ardhini, basi walianza kuyasuka moja kwa moja kwa kutumia waya. Mengine yalikuwa na uwezo wa kulipuliwa kwa kutumia remote control, mengine yalikuwa ni bomb traps, mengine yanalipuliwa kwa kutumia fuse ambazo zinaunganishwa kwa pamoja kwenda kwenye kiberiti mpaka kwenye kiwashio mpaka ndani ya bomu, alafu mambo yanajipa.
I give you the signal, set up the first charge. 3 seconds left.
Utakapoona nimepiga signal angani ya beleti, unakamua pale kwenye nini. Umesikia mzee? Ndio nimesikia mwanangu. Najua ulimi umesha babaika sasa hivi na kuogopa. Kama usibabaike mzee. Pini ambazo nimekuambia ukamue ni zile zile. Asante mwanangu.
I have one big regret, that I didn't listen to you then. It was a grave mistake.
Well,
Yote hayo tutayazungumza afande tukishafika kambini. Mambo ya kusema sijui nini, sijui ulinifanyaje, uliniweka mahabusu. Kumbuka siku moja ulinichapa kiboko, lakini huko kambini. General Weber alibaki amesimama anaangalia. Kumbe katika ile kambi maaskari wote wameshaambiwa standby 200%. Unaambiwa unapokuwa katika standby ya 200% unakuwa na kilo kama 4 za pilipili. Uruhusiwi kulala usingizi. Ukisikia usingizi umekuja unatafuna pilipili. Aliyekuwa anaongoza standby hiyo alikuwa ni Duan Luck Colonel. Wote kwa mbali walipoona kwa mbali sura kama ya kijana Commander Samuel inakuja, walijiweka standby kumteka. Picha ni Mayem Commando ambayo inawekwa Kiswahili na Captain Derrick Gaspar Mkandara.
Four.
LUFUFU.
To the gate. He's crazy. He's crazy. And soon he'll be dead.
Sikana kama atasogea karibu hapa ni kumkamata mara moja. Safari hakuna kumchezea. Asogee kwanza alafu tumpige kombora. Wakiwa wanadhania kwamba atakuja mpaka kwenye square au kwenye parade square, waliona anatoa kitu, ndipo alipopiga signal. Hiyo beret ilikwenda mpaka angani. Pale alipokuwa General Weber aliweza kuiona kwa uzuri. Ndipo General Weber alipokamua pale kwenye kiwashio, mambo kwenye kambi yakageuka kuwa moto. Inawezekana kweli amehoho, ni ile signal aliyoniambia bwana mdogo. Sasa nikamue kiberiti.
Careful. He could be anywhere.
Mabomu yote katika hiyo kambi General Weber wakiwa na kijana wake Samuel walikuwa wameyatega time za usiku. Hakuna hata jengo moja ambalo lilisalia. Maaskari waliobakia walibakia kupiga risasi ovyo ovyo. Lakini Samuel aliingia na bunduki ya kiarashasha, mkono wa pili akiwa ameshika ile bunduki ya rejareja, kwenye kiuno akiwa na mguu wa bata.
5, 4, 3, 2, 1, boom.
Akakamua mwingine. Anafuata maelekezo alivyoambiwa General Weber. Nakwambia maaskari waliokuwa kwenye kambi wengine walikatika viuno, wengine yakawakata nyugunyu. Anayejaribu kutimua mbio yanamkata mkongo ijolia. Ndani ya kambi ikawa ni kachweke za ngano pamoja na kaziribano. Bunduki ilikuwa ina utadhani beberu.
Duan Lock alibakia kuchanganyikiwa. Kumbe katika sehemu nyingine General Weber akiwa na bunduki inaitwa Sierra Mike Golf SMG alikuwa na yeye anajiandaa kuweka magazini ya 10. Wakati huo Komando Samu na yeye akawa anaweka mkandara wa risasi. Baada ya kumaliza kufunga receiver cover, General Weber akaweka magazini huyo akakoki. Wanataka sasa wafanye ile ya mwisho inaitwa lala salama. Akazungusha mkanda wa risasi au mkandara wa risasi tayari kusogea mbele. Anamsogelea Kana Duan Lock. Alianza kulia kabla risasi haijamfikia. Lakini akainuka tena akawa analia utadhani mbwa. Sijakupiga mzee, bado sijakutandika. Samud amechechemaa, anakwenda sasa anafyeka fyeka. Nakwambia jitaa, badala ya kulia kama beberu lililia kama base jitaa. Sasa wakasogea pale kwenye gari. Walipofika kwenye ile gari ya wafungwa, walikuta wafungwa wote 6 ameshapoteza maisha. Lakini Marilyn Kane hakuwepo katika hilo gari. Ndipo mzee General Weber alianza kulia, mwanangu yuko wapi? Mtoto wangu, mtoto wangu yuko wapi?
Probably hold us hostage.
We have to move out fast before Ross gets out of the country.
Basi waliondoka mbio kuona kama mtoto atampata wapi. Kumbe katika kipindi hicho mtoto ametekwa, yuko katika jengo moja. Wakati huo Alex Boss wanapeana michuzi mle ndani. Ndipo Commando Samuel alijua kwamba ili gari ambalo liko nje linasubiri kuwatorosha wote waliomo mle ndani.
Well, they're still here.
Mzee wewe nenda ukajificha huko sehemu za pembeni karibu na banda la nguruwe.
If he's touched
You go.
Mimi nitaingia ndani, watanipatapata.
Crazy.
General.
Wapi? Nenda General pale, usibabaike kwenye banda la nguruwe. Ndio mzee. Alikwenda kwenye gari na kuchomoa waya. Chak, anachomoa. Kumbe wakati anachomoa, kadereva kalikuwa nje. Mzee unafanya nini hapa? Unafanya nini? Unafanya nini hapa? Pumbavu. Sije ukarudia. Pum. Nenda huko mbuzi. Akakanyongelea mbali kakata roho.
It can be done. Can do.
Ndani wanahesabu michuzi, wanadhani kazi wameikamilisha.
What's happened?
Alex Brooks akashtuka, chukua mguu wako, anasogea, anasogea. No, simama, simama. Wanamshika Marilyn kumtoa nje. Walisikia risasi inalia, Marilyn anatolewa nje mbio mbio. Wanataka watoroke. Piga mmoja akapigwa.
What?
Ukinisogelea na mmaliza Marilyn, alikuwa ni Alex Brooks.
We got 3 seconds to drop it.
Nakupa dakika 3 teremsha bunduki chini. Lakini Commander Samuel hataki kuteremsha bunduki.
1.
Na kwa 2 3.
3.
Commander Samuel akateremsha bunduki. Ndipo Alex Brooks alipomtupa Marilyn Kane akitaka mpige risasi Commander Samuel.
You're a dead man, hero.
Kapigwa na nani? Kazi za mjini siwezi. Huwa natamani sana Mwana baba akaenda mbio na kumkumbatia. Walijua bila shaka ushindi wameupata. Komando Sam Wood alibaki anawaangalia, wakaondoka taratibu kuelekea pwani ya mto Mekong ili kurudi tena Thailand.
Take it to New York. Name.
Thanks, but
Sam, my
Mimi ninachokujulisha Sam, uondoke kazi za kijiweni. Sasa kazi za kijiweni ni ngumu, ungeweza kupoteza maisha huko porini. Twende kwa baba, atakupatia kazi, atakupa mtaji, au pesa nilizokupa nitakuongezea tena mara mbili, ufanye kazi za mjini. Mimi nimezoea kazi za msituni, kazi za mjini siwezi. Huwa natamani sana kupiga mashine gani. Nipe mkono niondoke, narudi kijiweni mimi. Wewe ondoka na baba yako, mimi naendelea na kazi ya msitu. Ukipata wateja wengine wa ambao ndugu zao wametekwa huko Vietnam, njoo unijulishe.
experience.
Utanikuta kijiweni na nitawafanyia kazi. Lakini mwanangu, na mimi umekuwa umekataa, nimekataa mzee. Kwa heri. Kwa heri, safari njema. Mimi narudi kijiweni. Komanda Sam Wood alisukuma boti ambamo alikuwemo General Weber pamoja na Marilyn Kane wakiwa wanaondoka kurudi nyumbani Marekani. Alibaki anawaangalia wakati wanaishia, yeye akarudi tena kijiweni. Lakini baada ya Marilyn Kane kurudi nyumbani na baba yake, alimwambia baba, unajua baba, yule komando mimi nilimpenda sana, hawezi kuendelea kuishi huko kwa kijiweni. Kama atakataa kurudi mjini, basi mimi naenda kukaa naye huko huko kijiweni. Na kweli Marilyn Kane alirudi tena Thailand kule kijiweni, akamkuta kwenye meza ile ile Komando Sam Wood akiwa amepumzika. Wakati huo alikuwa ameshapiga kalinya kama glasi 4. Anakoroma huku udenda unamdondoka, lakini sigara bado iko mdomoni.
Sam Wood.
Sam Wood, bado unaendelea kukaa kijiweni, ngoja nikuwashie sigara. Mimi nimemtoroka baba, nimekuja kuishi na wewe huko huko. Nani wewe ambao umekuja? Umekuja me? Unataka na wewe ni kuajiri kazi hapa kijiweni?
30 seconds to decide.
Hako nimekuja nikuchukue twende mjini. Kama hutaki kwenda mjini, basi na mimi tunakaa pamoja huko huko. Oh, kumbe umekuja. Basi karibu na kukaribisha. Komando Sam Wood alimkaribisha Marilyn Kane. Marilyn alijaribu kwa kila njia kumbembeleza Komando Sam Wood na akafaulu kumrudisha katika jiji la Los Angeles huko Marekani, ambako Sam Wood aliendelea kuishi hadi leo hii. Picha yetu ya marehemu Komando hapo ndipo inapofikia mwisho. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Captain Derrick Gaspar Mkandara LUFUFU. Nakaribishwa LUFUFU Videotech iliyoko katika majengo ya sokoni uweze kujipatia picha original, picha nzuri za Kiswahili, picha zenye kueleweka. Wote mnakaribishwa.